UNDP kupitia kwa Waziri wa Madini nchini Tanzania, Mheshimiwa Anthony Mavunde wamemtunuku cheti cha udhamini ndugu Aidan Msigwa ambaye ni mchimbaji mdogo aliyefanikiwa kusajili na kuuza dhahabu kilo 111 zenye thamani ya Kitanzania shilingi bilioni 20 katika soko la madini Chunya. Katika hafla hiyo ya mkutano wa kimataifa wa madini uliofanyika Novemba 20 jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali kutokea nchi za Afrika Mashariki kama Kenya na Uganda. UNDP wamemshukuru Aidan kwa mchango wake na kujitolea kwake, hivyo wametambua thamani yake na kumtunuku cheti hicho kama ishara ya kazi nzuri aliyofanya katika sekta ya madini. Aidha, Mheshimiwa Waziri aliongeza kwa kuwasilisha salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, aliyetoa pole kwa wahanga wa ajali ya poromoko la ghorofa Kariakoo lililotokea Novemba 16 mwaka huu. Yani United Nations Development Program ni chombo cha Umoja wa Mataifa kinachochukua dhima ya kusaidia nchi kufuta umaskini na kuleta maendeleo endelevu ya uchumi na watu wote. UNDP husisitiza kuendeleza uwezo ndani ya nchi kuelekea kujitegemea na ustawi. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.
Naomba nitoe pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye serikali ya awamu ya sita imeonyesha dhamira ya dhati ya kuikuza sekta ya madini hapa nchini Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, bajeti ya Wizara ya Madini imeongezeka kutoka shilingi bilioni 89 mpaka shilingi bilioni 231, na fedha kwa kiwango kikubwa kwenye bajeti hii zimeelekezwa kwenye taasisi yetu ya Jiolojia na Utafiti wa Madini GST, ambapo tutakwenda kujenga maabara kubwa ya kisasa pale mkoani Dodoma, lakini halikadhalika tutajenga maabara nyingine katika mkoa wa kimadini wa Geita, na pia tutajenga maabara nyingine katika mkoa wa kimadini wa Chunya.